Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea katika miujiza kitabu chetu hichi Wasilatu Shafi. Shafundisha nadhani kama mwaka nyuma nilielekeza namba moja, tukaelekeza mambo mbalimbali, lakini na leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nameona tuendelee katika kipande cha pili, lakini insha Allah, Allah akitujalia tutakuja kuendelea nafasi ya tatu na nyingine na nyingine biiznillah tabaraka wa taala. Mungu Mwenyezi Mungu ajalie somo hili liende likawanufaishe watu mbalimbali na wewe uwafundishe na wenzako. Kwa kurudia tu, mashehe wanasema hifadhi ya kila jambo. Hii Wasilatu Shafi ni hifadhi ya jambo lolote, yani inaingia kwenye kazi yoyote, sawa sawa, eh? Na kila jambo kama kwa ajili ya nini? Daful hafati, kuondosha matatizo, balaha, na kila jambo zuri. Kama kutaka sijui mtu ataka kuhama nyumba hasome kusoma Suratu Shafi, au amekwenda sehemu ataka kuhamia ule mji asome kwanza Wasilatu Shafi. Mtu ataka kuoa, ameshaoa basi ya, kama anaweza asome Wasilatu Shafi. Hafanya dua yake yeye basi asome Wasilatu Shafi. Hataka kurehemu ndugu zake asome kwanza Wasilatu Shafi, na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa nini? Bifadhail wasilatu bi asma'illahi husna, hani majina ya Mungu yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema hapa ya Allah ya Allah ya Allah, yote ni Allah Mwenyezi Mungu anasema ukisema bi ismillahi wa bihi badina, kwa jina lako tukufu wewe umetengeneza umefanya hivi, kila kitu humu tunasema majina ya Allah majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tusome Wasilatu Shafi katika sehemu hii ya pili, unawezaje kutibu magonjwa yaliyokuwa mazito sana kwa kutumia Wasilatu Shafi? So sawa, eh? Mtu akaja akakujia na kwamba mimi na tatizo labda ni mashaitani ama sihiri au kafungika mambo yake ama anaumwa tu kila siku ya umwa, basi chukua karatasi andika ile salamu qawlan min rabbir rahim, ni aya 58 nadhani katika surati Yasin. Salamu qawlan min rabbir rahim, iandike hiyo yote, kisha andika ile wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wala tazidi dhalimina illa tabara. Iandike hiyo kwa iandike nunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un mpaka mwisho, na yao ni surati Isra kuanzia 80 huko utaenda kuiona hiyo aya. Sawa sawa, eh? Ni miongoni mwa ayati shifa yenyewe inaitwa hivyo. Sawa sawa, eh? Hii aya ukishaiandika uiandike mara moja, na hiyo salamu kwa rabbi rahim andika mara moja, au la uandike kwa witiri, yani uandike mara tatu, uandike mara tatu. Baada ya hapo uje uandike pale chini surati al-Fatiha, iandike yote mara tatu. Baada ya hapo uandike surati Ikhlasi yote mara tatu. Baada ya hapo uandike surati Kul a'udhu bil Falaq na Kul a'udhu bin Nas, yani hizi mbili muadhatain. Uanze wasalamu kwa Rabbi Rahim wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun mpaka mwisho. Kisha uje uandike surati al-Fatiha, uje uandike surati Ikhlasi, uje uandike Kul a'udhu bil Falaq na Kul a'udhu bin Nas. Ukishamaliza kuiandika, loweka vitu vyote. Sasa maji yale ndo utaisomea Wasilatu Shafi. Sawa sawa, eh? Utaisomea Wasilatu Shafi. Wenyewe wanasema uisome hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Allahu ya Allah ya Allah ya malja al-qasiri ya khasau. Umeenda kwa bismillahi wa bibadina, umeenda mpaka laula uma kunna wala baqina. Usimame useme ya Rabbi, na kuomba umponye fulani bini fulani au niponye fulani fulani, unanuiza unayotaka yale, kisha uendelea na kipande kingine mpaka mwisho. Ukizirudia tatu sawa, ukizirudia saba sawa, ukisoma unavyojua wewe mwenyewe sawa, ukisoma moja tu yatosha vile vile. Kisha utasoma na dua zako zote zote unazozijua wewe, kama utasoma hiyo Ikhlasi, utasoma nini, utasoma nini, zozote unazojua dua za kutibu au zinatumika kwenye kubadilisha uchawi au vipi, basi mtu yule mwekee hiyo dawa anywe, insha Allah, kama ana vifungo vitafunguka, kana mitihani itaondoka, kama ana maradhi ataponya, na mambo mengine kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu unawajua na usiwajua ataweza kukaa vizuri. Kingine, kupitia hii Wasilatu Shafi waweza kumtengeneza mtu ambaye anataka kuolewa, ama mtu anahisi anachukiwa, ama mtu anaona biashara yake imekuwa inakiza, wateja hawaji, Au unaona mambo gani na gani na gani, ni wewe mwenyewe. Sasa unafanyaje? Nenda uchukue na maji ya mvua, isomee Suratul Fatiha mara 41. Baada ya hapo soma Wasilatu Shafi mule. So sawa, yasomee hiyo Wasilatu Shafi yote mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, kwa idadi unayoweza ya kutiri. Baada ya hapo mwambie aoge kwa kuweka tone la maziwa sawa sawa kwenye yale maji, au kiasi kidogo kabisa cha maziwa fresh au maziwa mabichi ndio mzuri zaidi. Kisha aweke na kidogo kijiko cha harititi kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tiba mujarabu, ni mujarabu. Awe anachukiwa, awe ana mikosi, awe anataka ndoa, awe anataka kazi, awe sijui biashara ina nini, wewe nenda kamwage tu hiyo dawa, itafunguka na utayaona mambo mengi ya kwenda vizuri sana sana. Vile vile Wasilatu Shafi ina makafara mbalimbali. So sawa, Humu ndani ukielekezwa hichi kitabu vizuri, wewe unaweza ukaisahau hata Hasmaha al-Badri. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu matupu, kule ni majina ya maswahaba. So sawa. Kwa hiyo kuna namna nyingi mtu kama anatumia akili zake na akafundishwa upitaje, miujiza yake ni mikubwa. Tutakuja kuelekezana inshallah katika hiyo nafasi inayokuja, lakini mimi niwaambie mwenye kuwa na jambo lake lolote, ana shida yake yoyote ile, haja yake yoyote kubwa kiasi anachokiwaza yeye haiwezekani, basi asome Surati Yasini. Akishamaliza Surati Yasini aje asome Wasilatu Shafi ukurasa wa betu ya kwanza tu hii, usiende kokote huko, soma tu yeah. Bismillah wa bibadina wala habdana khairu shakina ya badha rabban wa badina wa habadha muhammadina laula ma kunna wala bakina. Parudia hapo sehemu mara saba, kisha hiyo aya laula ma kunna wala bakina laula ma kunna wala bakina irudie mara 313. Kisha nyosha mikono yako juu, muombe Mwenyezi Mungu kwa kila unalokusudia. Baada hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila unachokitaka, kwa idadi unayotaka. Baada hapo hitimisha dua yako, inshallah nenda kasubiria majibu. Ukipendeza irudie rudie hiyo dua, utayaona yale ambayo uliwakusudia kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikose na vitabu vyangu kokote pale ulipo duniani, unaweza ukavipata vitabu kwa njia ya PDF au Mbagala pale za KM, kokote ulipo unaweza ukavipata inshallah, kokote ulipo wakati wowote. Kitabu kimoja 20,000 tu ya Tanzania, na vitabu vingi nashindwa hata niseme nianze kipi na niache kipi, lakini unaweza ukavipata hivi vitabu kokote pale ulipo duniani. 100,000 sasa unapata vitabu 8 au 150,000 unapata vitabu 12 inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kusoma na tupate hijaba kwa utukufu wake na baraka ya Surati Shafi na mashehe na walimu mbalimbali waliosoma. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.